So nikaenda trials Nairobi.
Eh.
After one week nikarudi zangu home. Ndio nilikuwa ninafanya boda boda.
Eh.
So nikafikiria bike inatengenezea pesa mingi kwa siku. Na hii ina sign hapa nangoja mwisho wa mwezi. Yeah. Wacha ikae niende zangu home.
Welcome to the Teta Podcast episode 37 with your boy Big Man Jora. Na leo ndani ya episode niko na one of the biggest player in the SportPesa League. Na sai currently anaichezea Bandari. Ni player mwenye anajulikana katika attacking depth yake, very speed, ako na mbio sana pale katika attacking. Anajulikana kwa speed, the flair venye watu like akiwa tu pale mbele pale in the final third, unajua vitu ni hatari. Na player wetu wa leo amechezea some of the biggest clubs in Kenya. Ameweza kuchezea kwa kutaja tu Bandari, ameweza kuchezea Sofapaka na ameweza pia kuchezea Shabana. Na hiyo yote leo atatufahamisha, na before tuendelee sana, wacha tumsikie jina na maybe atupatie tu a brief tujue jina yake vizuri. Mimi namjua anaitwa Msagha, lakini anaweza tupatia majina zake zote kama atapenda, hadi ile nickname. Atupatie tu a brief history kidogo kumhusu. So karibu sana ndani ya Teta Podcast.
Shukran bro. Mimi kwa majina naitwa Darius Msagha Mnyambo.
Darius Msagha. Hiyo ya tatu umesema inaitwa?
Mnyambo.
Mnya?
Mnyambo.
Oh, Mnyambo.
Jina mzae.
Any nickname ama wewe ulibaki tu na hiyo Msagha?
Hizo hizo.
But jezi yako andikwa Msagha Junior ama? Junior ni senior ni mzae?
Sasa ni mzae. Ndio junior.
Kwanza before tuendelee sana, pole sana.
Shukran.
Pole pole. Tuliona juzi ni mambo ya dunia yalitendeka, na the senior akaweza kutuacha.
Kabisa dunia.
Poleni sana kama familia.
Shukran, shukran.
So maybe senior alikuwa na any involvement kwa football ama
Na imekuwa sana, ni sana, pakubwa sana. Amekuwa akinipush sana.
like ndo nasema like yeah, pia ashaikuwa na career,
Alicheza mpira sana.
maybe alichezea club gani na gani ama ilikuwa tu ni hizo local?
Siwezi kumbuka. Kitambo. Ni maloko.
So imetoka kwa family.
Ni kwa familia.
So ndo ukapata hiyo ukasema let me call myself Msagha Junior.
Exactly, kweli.
Sasa manze, karibu ndani ya Teta Podcast na asante pia kwa kutupatia hiyo nafasi ya kuweza kukuhost.
Shukran.
Tuko hapa kwa tu candid conversation tu poa. Pia maybe kuna maplayer wenye wana come up na wanakuangalia na maybe wanaweza chukulia inspiration kutoka kwako. Na ndani ya Teta Podcast sisi ni story tu hapa, tumekuja kupiga story, hakuna mambo mengi, story tu.
Elewa.
Tujue tu career imeendaje, ulitokea wapi na unaelekea wapi. Labda pia unaweza tuanzia hapo, club mahali ulianzia na mahali ulijua kwa wewe ni hii story ya mpira iko ndani yako.
Mimi nilianza tu high school. Kuna shule ilikuwa inaitwa Shimbo Second huko Taita huko kwetu nyumbani. Hapo ndo nilianzia. Hapo ndo nilianzia kucheza mpira kuanzia form 1. Kwanza nikijoin nikiwa class 8. Unajua kuna zile games huwa ziko za primary. So bahati nzuri hiyo shule, hiyo high school hawakuwa mbali na primary school yenye nilisoma. So games zikiwa si walikuwa around, wakanispot hapo. Nikiwa class 8 wakasema huyu jamaa akimaliza shule aje kwetu. So hivyo ndo nikajoin hiyo high school.
Na like mimi naona tu kwa career mingi ya maplayer wa Kenya, wengi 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 wametokea katika maybe the same journey na wewe. Juu ukiangalia the likes of kina Olunga, wote wote ni watu shule ndo ziliwapeleka hapa.
Yeah, kweli. Yeah.
Pia unaangalia the next generation yenye inakuja yenye ni sasa inakuja ku take over after nini, kina au Aroko, wote ni career path ni shule. So tunaweza sema mashule zimeweza kuplay part kwa kujenga football yetu.
Kubwa tena sana.
So ndo hapo walipokuona katika primary.
Ndio nikajoin high school hapo. Ndio hapo ndo nikaendeleza talent yangu fresh.
So labda tueleze tu kidogo tu story hapo. Maybe challenges gani zilikuwa hapo around at that time ya hiyo unachezea shule primary then umeingia high school. Kuna any challenges ama any positivity yenye uliona katika football hiyo system ya high school?
Tofauti ni ile huko nilikuwa primary, so zile haikuwa vile competitive kama high school. High school ilikuwa a bit competitive.
kushinda primary. So nilipojoin form 1 ilikuwa ngumu kidogo hiyo form 1, but nilipoingia form 2 ilikuwa tu sawa. Ilikuwa nishacope.
Oh, so kuanzia form 2 vitu zilianza kuingia.
Zilikuwa tu sawa.
So uliingia straight maybe to the first team ama kulikuwa tu na procedures?
Haikuwa, nilikuwa nilipoingia form 1 first team direct. First 11 kabisa.
Alafu competition zile za high school wanaitanga hizo ball games wanaitangaje za secondary?
Hizo hizo tu ball games.
Like kuna hiyo jina, lakini sawa, ball games, yeah, like hiyo inaitwaje, the transition, kuna zile kucheza interclasses, then tunaenda the zonals hizo, ama nyi amkufika?
Hizo zilikuwa okay, zilikuwa za interclasses, maybe form 1 na form 2, form 1, form 3 hivyo, yani mpaka kila class mpaka icheze na mwenzake.
Oh. Na kutoka kwenda ku represent, maybe ku represent shule katika the regional level.
Zilikuwa hizo, zilikuwa primary. High school ilikuwa nikifanya poa kama team ndo mwana, si mmoja mmoja.
Oh, hizo ulifanyia high school? Oh, ilikuwa ni kufanya team. High school ndo ilikuwa ukifanya poa, mkifanya poa unaweza chukuliwa ukasonga. So ilikuwa ni timu inaweza songa.
Primary school ilikuwa hivyo.
So the farthest team yenu iliweza kufika ni?
High school ni team. Ah, okay, tulikuwa tunafika Voi.
Oh, Voi ilikuwa kama regional hivi.
Yeah, Voi ilikuwa tunafika Voi.
Alafu ndo
Kwa tunaanzia huku kwetu inaitwa Werugha, tunaanzia hapo, sisi hapo tunaenda Wundanyi, Wundanyi tunaenda St Mary's, St Mary's ndo tunaenda kwenda Voi.
So hiyo period yako ya high school hakuna like hakuna attraction na the top flights ama any scout walikuwa washaanza kuku scout at that level ya high school?
Hiyo ilikuja anza nikiwa form 2. Kuna timu inaitwa Junior ilikuwa inacheza Wundanyi huko Wundanyi, hao ndio ni sport. So nikaona nikitoka kama nikitrain shule kama siku mbili tatu mbili naenda huko Wundanyi tena hiyo timu ya nini Junior FC.
So that's the only club ili kufuata hiyo at that moment.
Oh, okay, hapana, si hiyo tu peke yake. Hata kuna nyingine ilikuwa inaitwa Homeboys ya Voi, but siku hizi haiko. Nilikuwa nazunguka tu Homeboys Junior, Junior hivyo.
So at that level ya form 2, did you get a chance kuichezea hizi timu ama hizo timu za junior and Homeboys?
Hizo Junior Homeboys. Wanacheza bro. Ah.
So at that moment pia ukiwa high school kwa usha, alafu tena unarudi shule kucheza na vijana wadogo, ulikuwa like hiyo kulikuwa na any difference ukicheza huku kwa football ya local ya mtaa na ukija kucheza huku kwa shule?
Nilikuwa nishaanza yeah. Difference ilikuwa ukienda kule ni tofauti na huku. Pale watu wako mature sana kushinda huku kwa shule.
So ulikuwa unakuja shuleni unasema, "Ah, kazi rahisi."
Ah, yeah, ndio hiyo. Lakini pia unajua huwezi nini kuunderrate player
Sure. Football huwezi underrate the player mwenye iko around.
kabisa. Yeah.
Saa ndo umesema journey yako, na nikifuatilia, nikiangalia research yako kiasi, journey yako ya football ilianzia Mwatate. Uko high school sasa, ulifikiaje hiyo hapo katikati ya wewe high school na kuingia Mwatate ilikuwaje?
Kuna msee hata alikuwa governor last term hiyo, wale walitoka, anaitwa Samboja, sio kama unamsikia.
Samboja, yeah, Samboja.
Huyo ndo aliweka tournament yake hapo ya kaunti nzima. So hapo ndo nikaona, hapo ndo alinionea hapo kwa hiyo tournament.
Ilikuwa mwaka gani?
Nakumbuka kweli hapo ma 2012 13,
Governor Samboja yeye ndo alikuwa the first governor?
2012 13. Wa pili.
Wa pili, oh, yeah.
Wa pili, yeah. Yaani wa pili.
Ndo sasa hapo
Bado ndo walinionea hapo au Mwatate.
ndo akakuchukua.
Yeah.
Alafu Mwatate hiyo time alikuwa anacheza NSL bado ama alikuwa division?
Hapana, walikuwa ni professional I think.
Oh, provisional.
Yeah, professional.
So umetoka high school umeingia sasa provisional. Umekuwa na hiyo experience ya ball, but umeingia kucheza na venye ulisema hiyo ball ya huku nje ni matured and everything. At that moment, kuimprove on your skills ama kuimprove on how you play and style, maybe the coach at that moment, unaangalia ni ulisaidika kivipi at that moment kuchezea Mwatate na provision katika hiyo provisional league?
Unajua boli kama iko kwa damu bro, hata uende wapi utacheza tu. So mimi nilikuwa na fit tu, yani niende kwa timu yote nilikuwa na fit yote na vizuri sana. Yeah. Hiyo time tulikuwa na Mganda fulani alikuwa anaitwa Bobek.
So ndo alikuwa coach wa Mwatate.
Yeah. Yeah.
Everything ball unasema uliingia tu ukaanza tu Msagha.
Ndio kabisa.
Alafu tumechezea Mwatate at this moment, tuko pale Mwatate.
Ulikuwa tayari ushaanza kuwa na dreams za mi nataka kufika at a professional level in terms of Kenya?
Ah, hiyo ilikuwa kwa akili. So after hiyo nimesema Mwatate, huyu Samboja akaika tena tournament nyingine tena. So hiyo tournament ikiendelea, kawa kuna chaguliwa maplayer watengeneze timu moja hiyo ya nini ya county sasa.
Timu moja.
So after hiyo tournament ile kufanya ya finali, akaleta timu tatu za KPL, kwa ni Gor, FC na Sofapaka. Yeah. So wao wakacheza hiyo tournament kivyao kwanza, afu sisi watu wacheza na Gor Mahia. Hiyo combine na versus Gor Mahia.
Oh, so the winning team ya hii side ya Sofapaka nini, Gor Mahia. Gor Mahia ndo walishinda hii side ama walishinda?
Ya Gor Mahia na
Alafu sasa na hii tournament yenu combine sasa.
combine moja ya.
Uliweza kufika katika hiyo selection ya combine?
Nilikuwa hapo ndani.
Ndo mkacheza na
Waza walitufunga 4-1. Yeah.
Uf, bao mingi hiyo.
Timu ilikuwa noma ya Gor time.
Hiyo time Gor Mahia ilikuwa ni kina Sarenguma, kina
Kina Serenkuma. Au wale jamaa bigi wote wale kina Serenkuma, kina Lavatsa.
Maybe hiyo time ulikuwa kuna maplayer ulikuwa unawaangalia kwa league, uko like, "Hey, ningependa kucheza sana na watu."
Kwa screen kweli. Kina Feli Mulumbe walikuwa wanaangalia kwa screen, hiyo siku nikaona live hapo.
Ulikuwa wacheki kwa sasa umekuja unawaangalia live.
Yeah. So hapo ndo nani walinspot.
Oh,
Gor pia walinspot hapo.
Na
But hiyo time sikuwa na ile ati nilikuwa nachukulia mpira.
oh, ilikuwa for fun ile, cheki, mimi niko hapa kujibamba, twende zetu.
Yeah. So nikaenda trials Nairobi. After one week nikarudi zangu home. Time nilikuwa ninafanya boda boda. So nikafikiria bike inatengenezea pesa mingi kwa siku. Na hii na sign hapa nangoja mwisho wa mwezi. Yeah. Wacheki hapa naenda zangu home.
Bro, wewe ni mtu wa kwanza nimesikia akiwa na hiyo analogy, bro.
Kweli, kwa hivyo kweli.
Ulikuwa like bike kwa siku kwani ulikuwa unaingiza
Karibu thao 2 ikienda less sana 15 haishuki kwa siku.
kwa siku 15?
Yeah.
So 15 times, na ulikuwa unaifanya daily ama kuna days ulikuwa una relax?
Monday ngombe nafanya mimi kimimi nilikuwa nafanya Monday to Friday.
Monday to Friday.
Friday, Saturday napeana msee mwingine.
So hiyo ni kama 24 days hivi, si ndio? Hiyo ni kama ngapi? Hebu nipigie hiyo hesabu. Alafu na Gor Mahia at that moment, ulikuwa unaangalia like at that moment kwa league team, the minimum salary ilikuwa ni kama ngapi? Ama wewe ulikuwa unaangalia by the time kama ungesign ulikuwa unaona expectation yako ulikuwa unaona utapata ngapi?
Mimi nilikuwa nafikiri hiyo time nilikuwa zi mambo ya ball sana. So nilikuwa nafikiri maybe mtu anaweza pewa 15,000 ama 30. Hapo sasa nikaona hapana hii. Sasa tu nikafanya boda boda yangu tu fresh.
Kuanzia 15, ngoja tupige 15K itakuwa 36,000. Budo, ulikuwa unaingiza vizuri.
Ah, wapi.
Kama ulikuwa unaingiza 36, tuseme 30 to 35 to 40, let's say in a good month 40 huko.
Yeah.
Kama ulikuwa unaingiza hiyo pesa, inamaanisha the club yenye ilikuwa ikusign walikuwa lazima waende juu ya hiyo.
Waende juu labda 80 50 huko hizo za juu sasa.
Budo, wewe ni wale maplayer mmekuwa mkikula fiti kwa league.
Ah.
Juu kama kitu ulikuwa unaona, football kuna pesa, kuna amount of money yenye nikiekewa hii ndio itanitoa katika hii business yangu ya boda. So at that time, ukichezea Mwatate bado ilikuwa salary, hakukuwa na story ya salary ama ilikuwa kuna allowances?
Ilikuwa pale ilikuwa ni ulikuwa unalipwa kwa wiki.
Oh.
Friday, Monday to Friday, Friday to Friday mnahesabia change change.
Mnapatiwa pesa yenu.
Ah.
Alafu sasa ndo Gor Mahia, ukaenda Gor Mahia for one week, ukarudi area.
Nikarudi zangu area.
At that time ukarudi tu Mwatate.
Mwangu sikurudi Mora direct. Nilirudi kufanya bike yangu nini naingia mazoezi tena nikitaka nikisikia.
Oh.
Si lazimishwa na mtu, ah ah. Nikisikia ndo naingia mazoezi.
Ulikuwa unacheza tu ile vicheki, bro, mi nikijisikia leo kuingia uwanja nitaingia nitacheza.
Kujibamba naingia.
So Mwatate hawakuwa na ile like a contract yenye ilikuwa mnafahamu kwa hapo, sijui mnafanya every
Ilikuwa sasa unajua kuna pia hiyo time pia ni kama tuseme tu yani haikuwa vile serious sana. Ah.
Or football was not serious at that moment.
Sioni kama ilikuwa serious. Kama ilikuwa serious ningeona train daily.
Oh. Alafu ndo umesema kuna club next ile yenye ilikufuata. Ama hiyo process ya kutoka Mwatate sasa kuja hizi side za Mombasa ilikuwaje?
Hiyo kuna msee fulani alikuwa anaitwa Zablon Mwale. Pia nimecheza naye junior sana.
Zablon Mwale si ni assistant coach wa nini Mwatate sasa, si ndio?
Mwatate. Ah.
So huyo alikuwa na connection na msafara. Yeye alicheza kwenye timu ilikuwa hapa Mombasa. Ile timu ya nani ya Congo United. Kumbuka Congo United?
Congo United.
Wachezea hiyo team. So hiyo time alitengeneza nini kwa nini nzuri urafiki na watu wa huku.
Oh, alikuwa na
Kuna huyu Sunda alikuwa ni best yake sana. So Sunda hiyo time ndio walikuwa na run Admiral. So ukiona kulikuwa na game, Zabi akamwambia pana, niko na player nitakuletea. Zabi akanichukua huko nikacheza tu hapa hivyo. Game ikiwa naambia nikuja weekend nicheze. Sunda yule yule Sunda ile mmoja ananiambia, ananichukulia mpaka nyumba, ananiambia weka hapa. Mimi nikicheza game after game kama siku mbili natoroka naenda zangu home. Na zangu pikipiki.
Buda, ni ulikuwa umesema hii boda, hii boda, mimi na boda. Hapa kuna kitu inanitoa. So at that moment like hawakuwa wanaona like maybe uko na kind discipline juu walikuwa wanaona maybe unatoroka tena unaenda.
Hapa sisemi mambo ati ni discipline. Maybe kuna vile okay, hiyo time sikuwa nimemature vizuri.
Ulikuwa unaona mazee ile do mimi naingiza kwa boda bana, watu hawezi nipea.
Unanichezea. Lakini kuja nikafikia hiyo ile time nilisign Bandari after kama 3 months hivi ndio nikakaa chini nikasema kwani mimi nilikuwa nafanya nini? Hiyo time yote ni kama nilikuwa nafanya jokes tu. Hiyo ni pesa nimeachilia mingi sana.
Ukaanza kukumbuka ile ukaanza kukumbuka Gor Mahia.
Nilikuja huku nikarudi hivyo sasa.
Ukaanza kukumbuka ile trial ya Gor Mahia, ukakumbuka au kwa umeweka football that serious, bado ulikuwa hujaiweka serious.
Kabisa.
So at Admiral uka for how long?
Admiral? Admiral hapo nilicheza season moja I think. Yeah. After hapo tena nikapotea. Nikaenda zangu home. So kaja kuna siku Sunda akanipigia simu akaniambia Msagha bana kuna trials za Bandari, hebu njoo. Niambia coach kuzita mwa coach Ken. Siku ya kwanza yeye akanitumia fare kuja Mombasa. Niambia sina fare, akanitumia fare. Na sasa sikuwa na fare, ile tu kumjaribu kumpush away. Yaani aone nataka pesa asitume ndio nisije. But yeye Sunda akanitumia fare. Nikaikula hiyo siku kuja. Kesho yake pia akanipigia, Msagha wewe fare hiyo nakutumia, akanitumia tena fare. Sikuja. Ya tatu akanitumia, akaniambia Msagha bana sasa hii nakutumia mwisho. Usipokuja shauri yako. Nikaa chini bro, ngafikiri huyu jamaa si yani si family, si nini, si relative wangu na
Si family, si, hakuna mahali umehusiana, lakini ako na ile persistent anataka utokezee.
na bana. Kaona hapana. Ah, hiyo sasa niende.
Buda ulimregeshea fare zake kweli?
Josi sina sina mtu wangu.
Itabidi tumkumbushe.
Sunda mtu wangu. Sasa
So alipokuwa na insist hiyo wewe kutokezea kuja trials, ndo ukafika hata moment ukasema ile tu ilikuwa, was it willingly ama ilikuwa ni ile wacha tu niende nifanye nifurahishe?
hiyo nayo nilitoka moyo kabisa, sema hapana, wacha niende. Na hiyo nakumbuka nilikuwa strain. Nakumbuka nilitoka asubuhi kama saa 12 nifika hapo around saa 4, saa 4 hapo mchana. But hiyo siku bahati mbaya walitrain asubuhi. So ikawa mpaka ningoje mpaka kesho.
Kesho yake.
Hiyo siku nililala kwa gari bro.
Gari gani?
Kwa Sunda, gari ya Sunda, nilala kwa gari ya Sunda, nitalala pale.
Buda amekusaidia sana bro.
Mbaya sana, mbaya sana.
Ukiangalia kwa career yako unaweza sema like that's one of the people mwenye amekufanya ufike bali umefika.
Sunda, yeah, Sunda.
So ukalala kwa gari yake, alafu the next day ndo mnakutana na Coach Ken.
Ayel ni mmoja ndo alinirausha saa 11 na mazoezi saa 12. Tukapiga story, akaniambia kama mzee, wewe nenda ujitolee, ndio sio wasiwasi. Na mimi najua sikuwa na train, but nikasema hapana, naijua.
Lazima nitafanya kitu.
Na haikunichukua muda mrefu bro. Nilifanya movements tatu. Kushikana akaniambia kijana njoo. Kwenu wapi? Nikamwambia kwenu Taita.
Coach Ken.
Unaweza fika na urudi? Nikamwambia eh. Yeye sasa akanipatia fare, akaniambia enda uchukue kitu chako urudi.
Urudi.
Hivyo ndio nikasaini Bandari bro.
Alafu at that moment unajua this is a big club, Bandari is a big club. Umekuwa Mwatate, sawa Mwatate ukicompare na level ya Bandari ziko chini kiasi, na hiyo ulikuwa unasema admi?
Admiral.
Ziko chini ya Bandari kiwango fulani. Iko kwa kiwango Bandari iko at a better level. Je, at this moment unafika Bandari unaenda kusign, hii ni big club. Ulikuwa ushaanza kuelewa venye money system kwa ball inaendelea, ama kulikuwa na a person mwenye aliweza kusaidia katika that signing process?
Mimi sikudanganyi bro. Mimi nilikuwa natamani sana nicheze top flight.
So mambo yetu, mambo na signing fee, yani nilikuwa sijui kitu. Hata hiyo time sikupata signing fee.
Ilikuwa tu
Sasa nilipewa mimi nilishtuka, nishangaa, nini yangu mzee, kwa nini yangu?
sema Coach Ken alikuwekea kitu ukasema, "Ah, huyu ni mimi kweli?" Yeah. At that moment so umerudi home, umerudi umesign for this top flight. Na hapo ndo nataka kukuuliza swali sababu ni kitu nimekuwa nikiona, it's a conversation for a long time. Na wewe umeweza kucheza katika this low levels to hizi levels za chini za game na hadi umeweza kufikia kwa top flight. Why do you think maplayer saa zingine pia wakitoka kule hizi levels za chini it's so difficult kuadapt kwa league?
Unajua maybe wanafika wakishaona hiyo pesa wanajisahau. Hizo zingine pesa pia inaweza kuchanganya. So maybe ni mimi nafikiria kimimi sasa. Maybe ni hiyo pesa inafanya mtu paka ana relax, nishafika.
Ushafika, unaona like anaona hapa ndo kama ndo mwisho.
Niko sawa. Basi na ambapo bado ndio umeanza sasa, bado mwisho ndio umeanza.
Sasa tueleze sasa Bandari kukakwaje sasa Bandari?
Nilisign 2016, but ilikuwa challenging sana juu ndipo nilipata maplayer wenye hiyo time ndo wali win, I think walikuwa wamewin Go TV 2014, is it 14, is it?
Ilikuwa inaitwa ama
Hiyo ilikuwa hiyo time ilikuwa Go TV. Sasa ndo wamewin, sasa ndo wamesign maplayer kina Sere Nkuma, wamesign. Sasa niliona huko kina Mulumba naweza kupata hapa na Lavasa wote, kina Kimani, kina King'atua wote, kina Oburu naweza kupata hapa, tuko nao kampo moja.
Kwa hivyo ulicheza na Oburu hizo hizo.
Wote tumecheza nao. Sasa hapo sasa ndio ilikuwa barua ngumu sana.
Training ilikuwaje bro?
Nitafanya nini ndo ni
Kucheza training kuimpress coach ilikuwaje?
uzuri mimi, yani ukitraining mimi hata mpaka kuna time ikafikia mpaka wote wananiang'ania kwa mazoezi, wanataka wakae na mimi.
Okay, oh, kuna kwa mnaga kwa mazoezi kuna ile kugawanya gawanya. So walikuwa sema mimi nataka kuwasaidia Msagha.
Basi.
Juu aggressiveness yako juu lakini hadi kwa game yako unakuanga na hiyo nini aggressiveness, kuna venye ni kama huwa unaitaka zaidi ya wengine.
Hiyo kupiga hiyo nini. Ndio hiyo sasa.
So training hapo una train ndio ili uko katika kwa squad nini. So hiyo time how was it like playing for Bandari at that moment before utoke?
Mimi ndio fika hapo, si nilisema tu Mungu, sasa wewe take control. Na kweli ni train hiyo, okay, hizo months mbili za kwanza zilikuwa ngumu kwangu kuingia kwa squad. But ukaja kuingia, kuna tournament inaitwa Kikoso, kama unaijua, Kikoso. Ilikuwa Nakuru, tukaenda Nakuru huko. Hapo ndo coach Kenya alinipatia chance. Na tangu hiyo siku mpaka leo nacheza.
Ndo at that moment coach Ken kupatia chance ukaingia kwa nini na ukasema tunaenda.
Ilikuwa, I think ilikuwa niliingia, ilikuwa finali ya Bandari na Posta. Kikoso. Na mimi ndo nilifunga hiyo bao. Tulikuwa 1-1. Tukafunga hiyo bao 2-1 ya pili.
Game ikaisha 2-1. So like mi nataka nielewe, unajua unacheza na these big stars, alafu we ni mwenye umetoka au these are players wenye wamecheza maybe former Gor Mahia players, former Tusker players. So unacheza with these former players. At that moment were you like, ulikuwa like, ah, mi niko sawa tu hapa Bandari, ama ulikuwa pia wewe ulikuwa like na that belief ya, ah, mi nataka pia niende nijaribu these other clubs, ama ulikuwa wewe ni ule, ah, Bandari wananilipa vizuri, wacha mi nitulie?
Haikufikia hivyo. But okay, ilikuwa zilikuwa zinakuja opportunities nyingi nyingi, la sasa unajua mwanzo ulikuwa naye pia alikuwa hataki. Unajua pia ukiona player mzuri huwezi kubali aende rahisi rahisi.
Ndio.
So ilikuwa ngumu kutoka.
So anytime unataka kutoka unaambiwa ongeza hapa hapa.
Hiyo time I think nikiingia nilisaini. Ngombe ngosi hiyo time ngosi mambo na ball. Nisaini miaka 5 bro. 5 years one.
Unasema ulipiga 5.
5 years.
Hakuna venye unaweza negotiate. Alafu hiyo time ulikuwa watu walikuwa waelewe kuna kunegotiate kusema bana mi my numbers are good.
Sijui sasa waliniwahi na hiyo sasa hao jamaa. Yeah. So kama ningekuwa mwanzo mapema ningekuwa na msemo amekuwa kwa Premier League aniongelesha niambie hivi kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Hata ningesema hata 1 year ama 2.
Ile, na that conversation about money na maplayer kusign kwa clubs Kenya, do you think ni kitu itaenda ibadilike na ianze kufavor maplayer ama bado tume remain constant kwa nini za kitambo?
Ina depend na play, kama player kama umetoka shule wewe, yani itakuwa ngumu.
Mwenye amekuwa kwa ball saa hii. Ai, hiyo nayo hizi. Lazima nitakuwa rada, saa hii niko rada mbaya.
Oh, so kwa hivyo experienced players ndo wana learn with time. Na wao wanakujia, are there
Maybe sasa unajua sasa wengine hawasikii. Unaweza mwambia hivi na umuone maybe unamuonea au humtakii mema. Na unamsaidia.
Maybe na ndo nasema like unadhani Kenya sahii kumeanza kukuwa na systems za hao watu wenye wanajitokeza, maybe the agents ama people wenye wana advise players on how to sign contracts na nini? Unadhani hii system imeanza kuwa more popular ama bado maplayer wako ile, ah, mi si lazima hawa watu?
Mimi vile mimi najua, mimi sasa. Mimi naweza sema agents wengine ni wakora. Si wote wako, wote ni agents, wengine ni kuibia tu watu.
Wengine wako hapo tu biashara zao.
Biashara mambo zao tu. So mimi yao, mimi hata mimi sina agent. Niko mimi hivi, niko hivi.
So sasa hii club yote kutaka ni wakupige wewe.
Ni mimi, sitaki mambo mengi agent, hapana, sitaki.
Ni sawa sawa. Umechezea Bandari 2016, ulimaliza all the five year
Ziliisha bro na nikaongeza mbili.
Lakini but ukirenew ulikuwa ushajanjaruka ama?
Sasa hapo sasa ilikuwa tofauti. Najaruka mapema,
Ukawambia bana hapa angalieni.
lazima ifanyike.
At that moment umecheza Bandari under Coach Ken, ama Ken alitoka ama kuna
Coach alikuwa Coach Ken. Coach Ken kutoka akamwachia Mwalala sasa.
Ndo mkashinda ile Kenya Cup.
Tukashinda Kenya Cup na tukatoka namba 2 mara mbili, season mbili.
Number 2. By then ni nini with this, juu mi na feel at that moment Bandari ndo ilikuwa like maybe tuseme ikija kwa kushindana na kina Gor, Bandari mlikuwa at a place.
Kwa hiyo time hiyo season mbili.
Nini wewe una feel kama player mwenye ulikuwa at that generation ya that time, katika hiyo phase ya Bandari, wakati Bandari ilikuwa so much strong. Pia sahii bado tuko strong, lakini naona at that moment team ilikuwa imejipanga na kulikuwa na some formality ya venye team ilikuwa inaenda. Unadhani ni nini iliweza kufanya tukakosa ku maybe win the league?
Unajua hata nitolee mfano sasa hivi, maybe tuseme mimi sasa hivi kwa mfano tuseme nataka MP kwetu. Siwezi simama sasa hivi na nishinde sasa hivi. Itakuwa ngumu.
Ndio.
So kuna ile foundation, tengeneza foundation nzuri sasa hivi niseme nataka nikikosa next time nikose hivyo. Unaona hapo najaribu kutengeneza foundation yangu ili mradi ile time yaani itakuwa nitashinda. Nitakuwa niko na foundation nzuri. So hiyo time team ilikuwa inatengezwa tu, inatengenezwa tu. So mwenye alipata pia naye akaichukua poa. So ndio maana tukaperform vile.
Mkaperform, mkachukua Kenya Cup na mkamaliza number 2 mara mbili. Then hapo sasa ndo ni nini ilifanya utoke Bandari sasa kwenda the other club?
Oh, kulikuja after Coach Ken kulikuja nani? No, after Mwalala kulikuja Kasambungo. After huyo hizo sasa Kasambungo nikarenew 2 years. After Kasambungo kaja hakumaliza 2 years, yeye kumaliza nini hiyo nini yangu, akamwachia assistant wake alikuwa Kimani Modo. So huyo ndo tukavurugana naye vibaya sana. Sasa huyo hiyo time ndo nikasema hapana. Hata mimi mwenyewe hapa nimekaa sana. Sasa mimi pia nishatafuta challenge nyingine. So hapa
Umesema kuvurugana, like how is it a player kufall out, katika kufall out na coach, like hiyo situation uko aje?
kuna maybe vile maybe philosophy yake au nini au fit kwa situation nini yake, ama maybe let's say ni hiyo tu.
Ndio nasema sawa, kuna hiyo ku play style nini.
Philosophy, playing style.
Sasa nasema for you as for a player mwenye ame fall out na coach ambaye coach ameacha kumwangalia on the side maybe ya selection and everything, like how is it for the player, like huyo player, like we sasa at that moment, unasema na coach Modo ilikuwa vitu hazilikuwa ziendi poa.
Ndani pa ya.
So on your side, juu of course una keti bench ama saa zingine hata unaweza kosa kuwa katika squad, so from your side ulikuwa unaichukuliaje na how ulihandleaje at that moment?
Ya kweli. Niliendelea vibaya kusema kweli. Sasa sasa ndo nikawa sasa hapo ndo nikawa niko in discipline hiyo time. Kweli. But nikakaa nikajifikiria nikasema hapana bana, nafanya upuzi.
Tupatie an insight, ni nini ilifanya bana?
Hapana.
Eka on the record bana.
Sikuwa serious na mazoezi kitu cha kwanza. Naingia tizi na train vile nataka mimi, si vile yeye anataka. So vile hapo ndo Tukawa tuendani na yeye.
Ndo sasa hiyo option ya Sofapaka ikakaa.
Ninangu ilisha contract, nikasema hapana.
Okay.
Hata kusema ndio renew.
Wacha mimi nitoe.
Acha niende tu.
So kuingia Sofapaka at that time coach alikuwa?
Alikuwa hiyo time ndio pia wakawa na sign kocha wa Mrwanda, Mrwanda. Huyo. Huyo akafanya poa game kama 7 pia akachimba.
Akaenda.
So ikawa tubaki na Akwana. Sasa huyo ndio kidogo tukawa tuko tunaelewana vizuri.
Kapelekana poa.
Very fine.
Ulikaa Sofapaka for how many?
Nisaini miaka 2 but nilikaa season moja.
Mbona ulichukua the decision kumove kama unasema we na kocha Kwana mlikuwa mnaenda na poa?
Hapana, unajua pia ile team, hiyo team si ana run team mwenyewe ni noma.
Yeah, sure.
Kwa mambo na welfare ya player nini. So ilikuwa ngumu ndio, but sasa sikuwa na otherwise.
Hiyo time
Ilibidi tu hapo ning'ang'ane nijitoe mimi mwenyewe, si mtu mwingine anitoe, nijitoe mimi. Nikaperform poa nikajitoa.
Oh, so hii time haukuvurugana na mtu ama nini, ilikuwa ni performance yako, merit kwa field ndio ikakufanya uka nini, ndio approach ya Shabana ikaka.
Hapana. Basi ndio hiyo. Hiyo time kwanza nilikuwa ndo Bandari.
Ulikuwa unarudi Bandari, eh?
But mimi nikafikiri hapana.
Bandari nani alikuwa at that time ukifikia Coach Ken?
Coach Ken alikuwa kwanza, yeye ndo alinipigia simu mwambie.
Oh, Coach Ken ndo alikuwa amerudi.
Yeye ndo alinisaini wa kwanza hapa.
Si ndio yeye ndo alikusaini wa kwanza ya.
Tena ndo huyo hiyo time akaniambia anataka nirudi. But hapana, last minute nikamwambia, hata kwa sikumwambia. Alisema tu nimesaini Shabana. Ndio alifeel vibaya tukagombezana, but ikaishia hapo tu.
Nasema before hii time yote bado jezi yako ni
Hiyo time ya Shabana.
eh.
So Sofa ilikuwa 30.
Ah, wacha Shabana, nasema Sofa 30. Bandari ilikuwa 11.
Ilikuwa 11.
So umetoka 11 30 33 Shabana.
30 hiyo time Sofapaka ilikuwa ni nini? Ilikuwa age yangu ilikuwa hiyo 30s.
Oh, ilikuwa hiyo 30.
Sasa wacha niingie 30.
Na 33 Shabana.
33 ndio nikawa age yangu 33 kweli.
So ulikuwa unachukua jezi na nini?
So hii ya Bandari 33 nikasema Shabana niliperform fiti kimimi na 33.
Na 33. Ah, Shabana nayo bro, uligusa pale G7 walikuwa wanakuimba sana.
Nikasema wacha jezi yangu ikuwe hivyo hivyo. Hapo ni moto. Nikasema wacha ikuwe back to 33 hivyo hivyo.
Walikuwa wanakuimba sana. So umefika career yako, umefika hapa kwa Shabana and you are performing at
Kwanza ngoja nikitoka Sofapaka kwanza nilikuwa nimeumia hapo. Ile game tukacheza playoffs na Naivas. Niliumia ile game ya
By the way, umesuffer hamstring sana, si ndio? Ah, ilikuwa goti.
si ya msingi ilikuwa ni goti huko Sofapaka. So hiyo niliumia, kwa hiyo ni ya kwanza. Hiyo first leg, ya first leg. Sasa na hapo Police Sacco. Nitoka first half but game ni 1-1. Second leg kaza na injury.
So second leg ya ligi.
Second leg hiyo
Yo ya Naivas na
hiyo nini hiyo playoffs. Ilikuwa first leg na second leg.
Ukapata nini injury?
Nilikuwa nimepata hiyo first leg but hiyo game ya ikabidi nicheza nikafanya nini?
Na bado ukacheza nayo tena.
Na timu nataka na mimi lazima nisaidie timu.
Lakini sasa kocha anaelewa uko na injury
Yeye mwenyewe aliniambia hapana, wewe ingia hii game ucheze. Na niizo nilikuwa nicheza na sindano. Nilikuwa nimedungwa sindano, nikasema game na sindano.
So like au kwa unaona maybe ita nini ita spoil your chances huko mbele.
Hapana. So unajua daktari pia aki recommend pia, unajua yeye pia anajua vitu mingi. So yeye pia aka suggest hivyo hivyo. Sindano poa first half yangu moja safi.
Na hiyo ndio time ushaanza kuongea na Shabana ama bado?
Shabana huko wamejua kama nimeumia, walikuwa wajua kama nimeumia.
So ulifika Shabana na injury?
Nilikuwa na injury yangu Shabana, nilipata huyu Pamza ndio coach. But nashukuru Mungu niling'ang'ana ng'ang'ana. So, sijui kama ilikuwa injury ama ilikuwa, siwezi jua, but mimi na feel nilikuwa na injury. But after kama game tatu, hiyo sasa after game tatu ndo nikaitwa national team. Ikabidi Pamza wanichezeshe hivyo hivyo hivyo.
Hivyo.
Na imagine nilicheza poa. Hapo ndo sasa ikawa hivyo.
So like au kuenda ati ukaangaliwa maybe further, ukaangaliwa na madoctor nini?
Nikaponea hapo kabisa. Niliponea hapo hapo kabisa.
So the biggest injury in your career ushaisuffer ni gani?
Ni hiyo goti tu.
Ni hiyo goti peke yake. So ndo hapo umeitwa na national team unasema, but uko on your top of your game, ndo hapo sasa watu Msagha inaimbwa vizuri. Kila mahali Shabana unasikia Msagha, Msagha, Msagha. Buda, nini ulifanyia mafans wa Shabana wakakupenda hivyo bro?
Yaani wale sijui niliwashika wapi, hata sielewi. Ni performance tu bro, hakuna kitu kingine.
Wewe ulicheza na Onchiri time moja ama?
Na kujituma. Nilipata ametoka, but akaja nipata hiyo second leg.
Oh. So hiyo time Shabana washapanda ligi.
Alipanda ligi ya. Kwa season ya pili.
Ilikuwa season yao ya pili ndo umesainiwa Shabana. Sasa niambie, like playing umetoka kwa Sofapaka, ukipimanisha level za fans Sofapaka, maybe wako na mafans sawa, wako na mafans, lakini ukishindanisha na hii ya Shabana bana, Shabana wako on their level, wao wako Gor Mahia, FC Leopards huko.
Bana. Wale siwezi kufananisha na timu nyingine. Wale yani hata Gor yenyewe hapana, bado.
Usema Gor rafiki pale, acha mchezo Msagha bana, eh?
Hakuna kitu. Kwa kweli bro. Wale jamaa wanafika kama wanafika game asubuhi saa 3, uwanja umejaa. Saa 3 na game ya home. Na sio game kubwa ati game ya Gor FC. Ah ah. Hata tucheze na Posta na Mathare na wapi, timu ndogo ndogo. Ground imejaa vibaya sana.
So like hiyo mafans kujitokeza ndo ilikuwa ni something inawafanya mko, ilikuwa inawafanya mna push, eh?
Ilikuwa inatupush sana. Sana. Juu ilikuwa tukishika ball, yani tukishika ball washaanza kupiga nduru.
Ah, Msagha, Msagha, Msagha.
Wanajua, wanajua, wanajua kabisa.
So at that moment, like juu mi naona kama player, naona huwa naangalia sana nikiwatch ball saa zingine na feel as much as pia mafans ni wenu, pia saa zingine wanaweza kufanya ukatoka kwa game, eh.
Eh, kweli. Kama washabana kwanza, wale hawana mchezo, usipo perform ama ufanye vituko uwanjani, wao wenyewe wanaweza kuimba tu. Tolewe.
Nakumbuka nikiwa na Onchiri hapa akinieleza, kuna pata alinieleza, aliniambia walikuwa wameanza hata kumtusi, wakaanza kumwambia
Ndio hiyo sasa. Eh. Wanaona wao ndo wanakutoka hiyo grao.
like wadi wewe mwenyewe mindset tayari kila kitu washaivuruga kila kitu, unasikia tu.
Kuisha washaivuruga. Eh, ukiwa huko strong ndio hivyo umetoka game.
Ndio hivyo umetoka kwa game. So umesign for Shabana, ndio hiyo process ya kwenda, ndio hiyo process ya kwenda imefika.
Team passport bro, you can let it down, let it down.
Ilikuwaje that process?
Kio Kisii naambiwa tuma picha ya passport mbele na nyuma. So unaanza masimu mingi, simu napiga piga masimu passport. Ah. Like taifa. Like taifa.
Like ilikuwa that moment na mimi najua it's always up of someone
Haikuwa bahati mbaya. Nini ilikuja
ilikuwa on merit, eh. Coach na hiyo time Firata ilikuwa,
kwenye hapana. Alikuwa na no, Fred alikuwa ya kweli. So coach Ken ndo aliinsist.
ilikuwa Firat Kekene,
No, Fred alikuwa ya kweli. So coach Ken ndo aliinsist.
ilikuwa Firat Kekene ndo alikuwa assistant wake,
Ya coach Ken. So nikamwambia sina passport. Ah, ikapita tu hivyo. Ikaja hii ya nini ya hapa Zanzibar. Hiyo sasa alivyoita hiyo sasa.
Ukaenda.
Nilikuwa tayari niko nayo.
So like mbona hii time yote ulikuwa hujaanza kufikiria hizi vitu zote za passport whatever,
Mimi okay, kusema kweli yani zamani national team pia nilikuwa na passport, but ikawa ime expire, nika misplace ikapotea. So sikushughulika nayo. Nilikuwa nishaona hizi pia
Ah, hii national team hautaitwa.
but Mungu ni nani?
But then, do you feel like sometimes hizi callings za national team, like from your perspective a player, najua sawa, no matter mwenye anaitwa you have to support, but sometimes do you guys feel like unaangalia mtu unasema, "Ah, mi nimekuwa na better season ama nimekuwa na better match, nimekuwa na better game kushinda huyo"?
Inafika hapo sasa unajua pia ikifikia hapo ndio umekuwa na season poa, hujaitwa, huwezi change anything. Washaita watu wao. Huwezi. Huwezi change.
So kuna ile pia wewe as a unaifeel, unasema ni sawa tu.
Kama kuna kitu huwa inaniuma, okay, si mimi lakini sasa hiyo unajua kuna time huyu Michira alikuwa na season poa. But sasa unapata kwa national team hayuko.
Tena.
Hivi unajiuliza maswali hiyo, hawa watu wanaangalia nini? Sasa hapo unajiambia kama watu wanaitana tu kujuana.
Ama kuna maplayer tu wao wenye hata waperformaje, like lazima wakwe kwa team.
Ah, basi hapo sasa. Basi kabisa.
Na hiyo it's more of a demoralizing factor. Ukiangalia pia sawa, kuna wenye huitwa national team lakini hawajaicheza hata.
Sasa kwani aitwa na chezi? Ita mtu mwenye unaweza kumchezesha, si mtu unaweza kumweka bench. Ah, haifai.
Juu najua Mishira maybe is your friend. Mishira na Chan alitoka na 0 minutes, si ndio?
Hata kama atakuwa 0 minutes bro, but alikuwa na season poa. Alikuwa na deserve.
Si unasema alitoka na 0 minutes kwa CHAN. Like do you feel kuna moments maybe Mishira angesaidia kwa game, kwa hizo game tulikuwa tunaenda kulose?
Unajua nakwambia ball usijaribu kwa direct mse. Hata vile kwanza vile alimuita vile angempatia hata chance. Anga yani okay, huwezi jua huyu atakupatia nini hapa ground. So mimi huyu jamaa kutomchezesha pia alifanya makosa. Kweli.
Je, juu hata na feel sisi kama fans nilikuwa nasema why call a player then umemweka bench the whole games?
Haifai.
Juu hujajaribu hata nini yake hata kidogo kumuona kwa field nini whatever anaweza ongeza.
Mweke tu grao. Mazoezi unajua okay, pia wanasema mazoezi kwa mazoezi pia uperform ndo ucheze. But pia kuna mpira wengine pia mazoezi pia anaweza kuwa down, but mpe game anaweza kushangaza.
So they should in a way pia federation wanafaa waangalie hizo story. Juu man,
Waangalie bana, kweli waangalie.
kuna maplayer hapa saa zingine nje uko like jamaa mbona huyu jamaa hata afichi kwa conversation za country. Juu hata kuna kumbuka kuna day nilikuuliza kuhusu kina the guy Ezekiel Omuri, the way he is venye anacheza game yake na kila kitu. So these are the new mi na consider hawa kina Omuri, kina Rocco, kina this Madada. Sijui kama do you see au maplayer kama the next thing for Kenya?
Hao jamaa wako na future bado sana. Kwa national team wako nayo sana. Sasa nategemea player vile amejihandle mwenyewe.
Juu ukiangalia pia Madada sahii ako na season nyingine safi sana.
Ana season poa, but sasa ina depend anajichukua aje mwenyewe outside the field hivyo sasa mambo zingine.
Asa Shabana Pamzo, hiyo time unacheza Pamzo umekosa passport imekosekana au ukasema no, hiyo haikupatii wasiwasi.
Hiyo kwanza nilipata game ya Sofapaka huko. Ndio tutoka one walifunga 1 nakumbuka. So hapo ndo sasa ndio ikaanza sasa. Sasa hapo ndo mimi nilianza game zangu za Shabana Sofapaka.
Hapo ndo ulianza kucheza vizuri sasa.
After hiyo kidogo ndo huyo akaenda. Akaja Ukidi. Ukidi tukafanya naye na kazi.
Okidi akija ndo mlikuwa mna face relegation, mlikuwa karibu kushuka.
Ndo tukaamua tukajitoa hapo chini.
Ilikuwa hiyo period ya performance, poor run ya performance.
Ilikuwa ngumu bro.
Na mimi najua mafans wa Shabana they are very very, sababu mmoja wao ni yule pale. That guy fan wa Shabana.
Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu na sasa unajua pia kwa football huwezi force vitu. Mafans pia walianza kupungua grao, wanatusomea. Unajua pia sometimes ni fan pia, let's say wengine hawaelewi na okay.
Yeah, elewe, sure.
Wao ni wako hapo tu kuja anataka tu win.
Win. Yeah, elewi kuna bad game, elewi kuna day tu imekataa.
Kama mwingine anataka mwingine basi. So hiyo vile ilienda hivyo ikawa mbaya, fans wanapungua. But ile tulianza kuwin hivi. Ah bro, walirudi wenyewe tu. Walirudi wenyewe grao.
Ndo Peter Okidi amekuja ameanza kuwaregesha to the top, kuanza kuwaregesha juu.
Kidogo kidogo Mwalala ndo huyu na Mwalala nifanya naye kazi. Twende nalo.
Au watu wanamdescribe Mwalala kama a disciplinary, na ni mtu amefocus sana kwa discipline ya wachezaji na connectivity yake na maplayer, kuna the way ana connect na maplayer. Unakubaliana with that definition of Mwalala?
Mimi kama kocha yote nimepitia kufikia mpaka sasa hivi. Mwalala ndio ako na yani anajua kuongelesha mchezaji vizuri. Yani anasoma mood ya player. Anasoma mood ya player na anamuongelesha vizuri. Yani kama mzazi.
Like akona ile father figure fulani ile like
Bas, ndio maana unamuona akienda mahali ana perform.
Yeah. By the way,
Unajua mchezaji ball lazima ujue venye uta handle. Kama mzazi wao. Ndio maana Mwalala ana perform
lazima pia kuna kuwa na ile relationship flow.
nzuri, exactly.
Ndo whatever mi ukiangalia sahii whatever Ambani coach wa FC Leopards chenye anafanya na FC Leopards, mi na feel pia inachangiwa juu nilikuwa naangalia time walikuwa hapa ODM at 20, nilikuwa naangalia the way ana connect na maplayers wake hata wakiwa wako kwa game, unaona kuna some connectivity, kuna some genuine ile, si ile unajua kuna ile we pia labda ndo unaijua poa, kuna ile saa zingine maybe unaweza hata ogopa kuongelesha coach ama nini.
Ndio hiyo sasa nafaa. Ndio hiyo sasa unaogopa mmoja anaanza kutukana, sasa unaona vitu kama hizo. Hiyo sasa kuna nzuri nzuri.
Kuna that connectivity. Ndo sasa Peter Okidi ndo watu wakasema ukitaka timu yako ikienda relegation ita Okidi.
Okidi.
Ndo Was that the last season ama hiyo kuna season nyingine ulikaa?
Hapana, ni hiyo moja tu ile.
Hiyo moja au ndo ukarudi Bandari.
Ndio nikarudi huko.
So decision ya kurudi Bandari ilitokea wapi?
Okay, kitu kingine, kitu mimi niliangalia, jua pale Kisii ni far na home.
Oh yeah, sure.
Kutoka Kisii saa 8, saa 9 mchana
Kujadi hivi kutaita boy.
unafika home saa 10 na, yani wewe jua unalala kwa barabara, unafika saa 12 kesho. So hiyo pia nilicheck nikasema hapana, huku ni mfano Mombasa ni home, ni area karibu na home. Akasema ah, wacha tu. Alafu pia unajua pia sasa hivi tuna ni age inaenda.
Sure.
Lazima unaangalia do.
Unaangalia pia do.
So niliweigh hapa na hapa, hapa natoa hii, hapa nakuwa hivi, nasema hapana, hapa bwana nyinyi
Chini mimi chini.
tuishie tu hapo. Wacha tu nirudi Coast nikatengeneze ganji.
Kaja ucheze Bandari tena.
Ndio hiyo sasa ndio nikarudi zangu home.
So kurudi Bandari hiyo time unapata Baraza, si ndio? Ama nani alikuita?
Then still niko Chicken.
Ken, alafu Baraza ndo alikuwa assistant ama?
Yeah.
Unapata Coach Ken. Coach Ken amekuita, alafu tena mnakaa tena few games.
Ni football iko hivyo eh.
Ndio huyo
Sasa
kuna point ulikaa bench sana, si ndio?
Tangu nirudi.
Hujakaa bench sana?
Ile ya kwanza, ile mara kwanza.
Oh, ile ya kwanza.
Tangu nirudi ya second.
Na hii jezi ya Weka Msagha ilitokea wapi?
Huyo fan huyo jamaa ndo Manu.
Fana.
Yeye ndo alianza jina yake tuweka Msagha, weka Msagha. Hata nikiwa Shabana huko. Game kama iko Mbaraki, mimi niko Shabana.
Ilikuwa weka
Ukifika hapo tu weka Msagha. Na siko hapo around.
Na nini inaitwa wewe unaweza sema maybe juu umeongelea story na home, umeongelea story the fact that ilifanya utoke Shabana kuja Mombasa ilikuwa ni inaletwa na story ya home. Ya kuwa kulikuwa na ile una feel ulikuwa unataka pia uko karibu na nyumbani.
Kwa sana sana buda, mzee jamaa alikuwa sikii fiti, ndio nikasema so kasema at least nikiwa Mombasa kidogo nipata time naweza kuruka nimcheki nini nirudi.
Ndio hiyo time sasa mzee ameanza kuwa msick. Unaingia unamcheki. So family ndo kitu ili consider factor urudi home.
Okay.
Na sasa umerudi home, how do you, juu pia as a player, sometimes we ni player, una connectaje with the family, una balance aje family and the game?
So unajua venye ikiwa maybe tuko na game Nairobi, ikifika kama tunarudi Mombasa, nashuka zangu Voi, naingia na wanafamilia, the following day narudi. So hapo ni inakuwa at least easier, unajua pia utakuwa na mawazo mingi. At least utakuwa umewaona home nini wako fiti. Poa. Kazi ina sharp tu fresh.
You're a family man.
Mimi family man, niko na watoto wawili.
Niliona ulipost.
But unfortunately mambo haikuenda poa. Mimi ni single parent tu.
Lakini bora you are there for the kids.
Ndo hao basi. Exactly.
Wakiona daddy wanasema
Ndio basi fresh.
na wanaelewa, maybe they understand what you do. Wanaelewa.
Sana. Kwanza hata game kwanza hata nikiwa Shabana, walikuwa wanapiga simu wanasema daddy tumekuona.
Tumekuona kwa
Tumekuona ukicheza ball. Niko Shabana pia. So yani wanajua movements zangu.
Oh, walikuwa wanaelewa whatever you do.
Wanajua kila kitu. Niko hapa leo, niko hapa hivi. Yani wanajua niko Shabana, niko Banda hivyo wanajua.
Maybe for the boy, unaona like kuna venye anaonyesha kama ataendeleza hii nini ya Msagha juu Msagha senior alikuwa anacheza Msagha senior ball, Msagha junior sasa.
Anacheza ball sana yule jamaa. Anacheza mpira sana huyo kijana mdogo. Sana.
Unaona like kuna way ata shape.
Juu hata nikiongea na mamake ananiambia huyu mtoto bwana mtafutie viatu za ball. Na kweli namtafutia.
Na maybe do you think ni time pia ndo ili tufanye, unaona kama wewe career yako ya ball ni ulianzia hata age ukiwa tayari usha grow, ulikuwa unafanya kazi nini nini, ndo ukaanza kuchukulia football serious. Sasa kwa huu kijana wako, kwa sababu wewe umeona football inaweza leta kipaji, inaweza leta nini kwa nyumba, watu wakapata maokoto na kila kitu. Sasa is there a way like unaona huu kijana unafaa uanze kumweka kwa system za ball very early?
Nitaanza kumweka tu pole pole. Yaani okay, nishaanza, sasa nitaanza, nishaanza. Nishaanza. Juu hata sasa hii shule alikuwa hapo hayuko hapo sasa, amepeleka boarding. Ako boarding sasa hivi.
Okay.
Tumpeleka boarding ni ya concentrate, yani at least pia masomo pia asome pia akicheza mpira hapo shule.
Masomo muhimu, masomo muhimu. Alafu pia academies Kenya maybe ukiangalia kuna
Na anasoma kwanza amalize kama high school kwanza ndio nitajua hiyo mambo mengine.
lakini si unaweza mwanzisha akiwa high school pia bado.
Acha kwanza. Shule acheze tu hiyo game za shule nini hivyo.
Bado mdogo.
Oh, nice. Na the fact sasa we Msagha ukiangalia ndo tukija tukiongelea sasa hii career yako hapa kidogo, hii short stint yako ya Bandari, maybe your big attributes kwa game, like wewe ukiambiwa describe yourself kwa game, venye unacheza, how your playing style, maybe unaweza sema ni unaona unaweza jidescribe aje?
As in kama
For player profile yako, like wewe unaona uko more na like kuna player anasema I'm more of an attacking minded player, mi napenda kucheza hivi, napenda kwa this position and this position. Ni sasa wewe ukijidescribe poa in your attributes kwa game na venye vitu wewe unaleta kwa game, wewe unaona ni kama gani na gani?
Mimi ni hiyo attacking tu juu lazima nisaidie timu win hivyo watu nini.
Shot power.
Ndio hizo long range ya kupiga hizo nini. Yeah.
Unakumbuka ni game gani ile mlikuwa mnaenda mnacheza nikakwambia ufunge na ukafunga, alafu ukaenda ukacelebrate ukaanguka?
Ya Ulinzi.
Ilikuwa game ya Ulinzi.
Ya Ulinzi, ya.
Nakumbuka hiyo day, nakumbuka hiyo day. Buda, ulikuwa unaenda wapi lakini?
Unajua game ya Ulinzi, hiyo game ya Ulinzi ikiendelea, kuna fan alikuwa anaongea mbaya huko juu. Tuko 1-0 down, anaongea mbaya, anatukana nini. Wa Ulinzi.
Alikuwa fan wa Ulinzi.
So nilivyokomboa mimi vile ingine, nilikuwa nataka nifuate huko. Huko nikamsomea huko sasa. Bahati mbaya nikaanguka hapo, ikabidi nirudi direct to ground.
Akasaidika.
So hapo hiyo ndio hapo ilitokea hapo story.
Unajua buda, nilishangaa buda, like nilikuwa naangalia kama kuna mafans huko wako wengi wenye labda
Walikuwa huko kuinga huko nyuma, alikuwa anaongea mbaya nyuma post huko.
ndo ukasema acha unifuate.
Sasa nimfuate huko. So nikaangukia hapo.
So hey, mazee, football ni funny. So like hiyo mbio zote zilikuwa ni kwenda kwa fan kumwambia tu wewe nyamaza bana.
Nilikuwa hivyo, hakuna nyingine, nilikuwa hivyo.
Alafu uka trip ukaanguka. So huku fulfill hiyo ama ulimfuata baadaye?
Asijamfuata, tushakomboa, mfuata nini?
Ndio hivyo. Na maybe umerudi Bandari, umefika Bandari. Sasa nyinyi as a player, na hii sitaki nikukazie sana, utakuwa at liberty kusema. Kumekuwa na change of management mara kadhaa. Sasa Ken amekuja, kocha Murji sasa ametoka, kumekuwa na short period na Razak, sasa Mwalala ndio anaingia, na pia kumeweza kuwa na change of management at the top level.
Burji.
So for you guys as players kwa team, mnaichukuliaje hiyo? Mmekuwa mkihandleaje? Sababu at that point mmekuwa na some poor run, nyingi zimekuwa draw, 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 mmekuwa na a draw, draw for, ilikuwa draw na lose, si ndio?
Hiyo timu ya Burji.
Na Murji ile time ilikuwa ni draw, draw, draw na lose kadhaa. Alafu ndo Razak kuja pia draw. Juu pia na consider that draw with Gor Mahia ilikuwa ulikuwa huko, si ndio?
Ah, sikuwa game.
Ndio hiyo time dada ametuacha.
Ilikuwa ni yeah.
So nasema at this all point nyinyi kama ma players, ilikuwa inawapataje?
So unajua ukiwa player wewe ni kama soldier. Unakuwa tu utility, anything can happen. Yaani ukija huyu unaweza, yaani una change tu, una shift tu haraka haraka. Yeah, so ilikuwa hivyo. But sio kwa wengine unajua, kuna kwa hao mabao wadogo inaweza kuwa ngumu kwao. Akuja huyu leo nini yake playing style ni tofauti, kuja huyu unajua pia mwingine inaweza mchanganya.
Playing style tena,
Sasa vile watu wengine kama sisi tuko kwa hili nini sana. Hata akija mwingine yote akija tu lazima utacope naye, utaadapt tu chap chap.
Utaadapt. Na maybe the roles zenye ni coach gani unaona ameshai kupatia the best role kwa team, like huu coach alikufanya ukacheza your best ball?
Mwalala.
Mwalala mkiwa Shabana hiyo time.
Bandari kwanza na hapa tuseme Shabana.
Kwani alikuwa anakupatia role gani? What was the role he was given?
Unajua, okay, kama winger, wacha unaona kama winger, okay. Makocha wengine wanasema unafaa kudefend huyo fullback wako. But kwa Mwalala yeye anataka mbaki juu, striker, winger, winger. Of which huyo maybe ball iko kwangu, kwa nini yangu iko na opponent na huyu fullback amepanda kwa mbele yangu, sitamfuata huko, mimi nitabaki. Mwenye ata ni cover ni huyu number 6 ama 8 ataingia kwangu. So ndo ata act kama ata defend ya huyo. So that tukiwin hiyo ball, Direct atacheza kwangu na watakuwa kwa live huko.
So like So in short, philosophy ya Mwalala is more of anachukua ile the best way to defend is to attack. Like so ukiweka the wingers na forward wakiwa aggressive at the front, inasaidia pia team katika the pressing, inazuia hiyo juu na feel pia mawinga saa zingine wakidrop back sana huwa ni kama kwa na absorb hiyo pressure.
Kama mna defend tu, kila kitu mna defend.
Inabaki kazi yenu tu ni kuclear ball juu the wingers wakiwa wote na the forward, the striker wakiwa wote wame fall back, itakuwa ball ikikuwa clear huku inarudi tu kwa opponent.
Exactly. Inarudi kwa opponent.
So Mwalala yake is more of an attacking.
Baki hapo. Ball ukipata ball wewe fikiria mbele, usifikirie ati kwanza twende.
So kazi yako ilikuwa tu ni tuende, ndo maana Shabana ulikuwa tu tuende tuende.
Ndio hiyo sasa. Hata hiyo hapa naona ikirudi.
Naona hii wing ilikuwa ni Shabana, ilikuwa Mishira huku. But that was it like playing with M10?
Ilikuwa fresh fresh sana bro. Kisii bro, safi. Yaani pale kwanza ilikuwa nikikosekana kwa squad hivi bro. Wewe kama admin wa hiyo Shabana FC alikuwa anauliza huyu jamaa yuko wapi? Ako yani kama unaangalia comments mingi kwa Facebook watu wanawatag huyu jamaa yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi? Yeah. So ilikuwa nini poa kucheza huko, kucheza against nini alongside Mshira au kina Omuri. Ilikuwa fit, ilikuwa feeling fit sana kwa hiyo ground. Kusi. Safi.
But then, na this season, najua ni former club yako, but unaona performance yake yao juu najua of course unawafuatilia juu they are your friends, unaona wanaendaje juu?
Ilikuwa ilianza kulock lock juu sababu ya unajua kwa team injury, ukiwa na injury kwa key players itakuwa affect. But nimeona wameanza kurudi, but
Nimeona M10 pia ameanza kurudi.
hiyo ni poa. So I think wata regain nini yao for ya winning, warudi tu sawa.
Na maybe juu naona tukianza kulock lock tukimalizia, we kama player, so far season iko tight. Matimu zimeachana 1 point, 2 point, 2 point, 1 point, 1 point, 2 point. Juu nataka Bandari, swali, Bandari tumalize nayo ya mwisho, lakini ukiangalia the way matimu zimejialign pale mbele, kuna FC Leopards, kuna KCB, kuna Gor Mahia, Kakamega Homeboys ndio hiyo mliifunga juzi. Hii season huu unaona inaenda, unaona ni timu gani inaweza bahatikia kuwin the league ama bado is too swali?
Bro, bado kitu bado iko open, bado iko open, sikudanganyi. Ukiangalia gap si kubwa. So sasa sisi kama Bandari sasa hii tushinde game zetu.
Mko na chance ya kufikia hapo juu.
Tushinde game zetu. Basi hiyo tu. Tu win basi.
Ni kila timu ishinde game yake, lakini ukiangalia the performance yenye so far, nani FC Leopards wamekuwa nayo hii season, wamekuwa at least na some better performance. Ukiangalia the win against Tusker 4 4, ilikuwa ni 4-1 ama ni 4-0?
Kwa
4-0, hiyo si kidogo.
si kidogo najua.
Na so like juu mimi hapa mi hata nishaambia hao wenzangu, mi na feel FC Leopards wako na a bigger chance this time juu ni kitambo wa win, so na feel the way wanaenda maybe
Chances ni ngumu bro. Lakini ni ngumu bado. Si rahisi hivyo sana, si rahisi. Ndio second leg bado haijaanza second leg. Bado haijaanza.
second level.
Hapo ndo unaanza kuona timu zimeanza kutoa makocha zao sasa. Second leg. Bado.
So unasema sisi tuache kupredict mapema, ni mapema sana kupredict.
Bado ni mapema sana. Bado.
Ana Bandari, tuko so far position wise na feel tuko vibaya, lakini na feel point ni turegeshe tu the winning streaks na maybe tutarudi at a better position.
Ndio, okay, number 10 si mbaya vile, lakini sasa kwa upande mwingine ni mbaya, ingine si mbaya. But sasa unajua ndio nakwambia, sasa hivi let's say sasa tushinde game kama mbili ama tatu. Tatu tuko hapo juu.
Mnajipata hapo.
Naona. So si mbaya.
Next game kuna Tusker, alafu Police nyumbani ama?
Tuna Tusker. Tusker no, Tusker, Sharks, Police, Shabana.
Oh. Oh, mtakuwa na game mbili za home.
Mbili hapo home, Sharks na Police ile ilibaki ile
Oh, Sharks na kuna ile amkucheza sure. Oh, so game ya Shabana ndio itakuwa game ya kwanza za away, si ndio?
za inaanza za nini za second leg zaanza.
Na sa Mwalala ndio ameingia, lakini mimi nilikuwa nataka pia nikuulize this short period wenye Murjina ametoka then nani ndo ameingia, Razak amepatiwa team. Nilikuwa naona the way you guys were playing, bado playing style ilikuwa iko, the identity ya Bandari bado ilikuwa iko, lakini kulikuwa na some aggressiveness. Hiyo ililetwa na nini? Like, is it players mlijiita tu mkutano mkasema, "Man, sahi tunafaa tu"?
Ndio mimi nani akichukua mimi sikuwa.
By the way, you are not around.
Mimi sikuwa mwenyewe kisiwa akichukua.
But ulikuwa unaiona from afar.
But pia maplayer lazima nini washikane, waitane mkutano, waongee nini hivyo. I think pia hiyo ndio iliwasaidia.
Juu kuna the way like ulikuwa unaona team inaenda kulose, but kuna ile fighting spirit. Hata kwa game ya juzi ya Kakamega Homeboyz, nilikuwa na feel a few kama 3, 4 match back, ile game ingeisha hivyo 1-0 ama wakati walipiga 1-1, lakini kuna that aggressiveness na hii, is it ni the way like mnaona maybe the management ama team kuna venye kuna direction pia team imeanza kupeleka team, sababu si the hiyo board ile iliweza kuvunjwa, bado hawajampoint board mpya, I guess bado.
Yeah. Exactly, yeah, good. Ingesha 1-0. 1-0, ilikuwa 1-0 ile, ingesha 1-0.
Lakini ukiangalia kumekuja na coach Mwalala, so like kuna a form of ni tutaitaje, ni fresh air, like kuna venye pia nyinyi maplayer ni kama kuna ile mmeona, jamaa itabidi pia nini inatoka kwetu.
Huyu lazima tung'ang'ane bro, huyu jamaa. Huyu nimekwambia mwanzo, huyu hakuna mimi sijaona coach mwenye anajoke kana play kama huyu. Unajua coach wa hivyo pia wewe mwenyewe pia utafight. Juu hutaki kumpoteza huyo mzee. So unaelewa. Lazima tumng'ang'anie to win game. Na hakuna shortcut, ni kuwin tu game. Kwa draw ama nini, ni kuwin.
So this season up manze tutachukua title hata kama ni Mozzart.
Na Mwalala tutachukua. Mimi sikudanganya. Na
Kwa hivyo Bandari mafans wa kwetu na hope, patient, wasikufe moyo.
wako too patient. Basi kabisa. Basi kabisa.
Ana tukimalizia nataka kukuuliza swali. Kwa five aside team, maplayer currently wanacheza kwa league five aside,
KPL.
Chagua five players wenye unaweza cheza nao kwa five aside.
Naanza na kipa.
Eh?
Kipa yuko ama yuko?
I will include keeper.
Kwa nini? Kipa kwani goli na tutafungwa? Best 11, sema hivyo best 11.
Base 11. Ah, nipe base 11 basi.
Naanza na Ngeleka.
Nilikuwa sitaki kukunini sana, lakini nipe hiyo kwa base 11.
Naanza Ngeleka.
Ngeleka. Ngeleka kwa nini, bro?
Si mimi nacheza naye na namjua.
Bro, but how is it like wewe kwa karibu naye Juman akona akiwa kwa game akona energy fulani.
Namjua, najua performance yake. Ametulia, ana pressure yule mzee.
Sawa kutulia kwa bola ametulia, lakini nasema kuna energy tu fulani anakuanga nayo.
Si unaona, basi.
Akona umachachari mwingi sana.
Ndio hiyo sasa.
Ngeleka.
Naanza naye. Fullback 2. Otieno.
Oti.
Oti.
Kwani unanichukulia wote wa Bandari nini?
Bado sasa sijamaliza.
Ah, sawa.
Fullback 3 Siraj.
Siraj.
4 5 hapo. Na huyu nani huyu jamaa? Nataka jina yake. Kuna mzee ule jamaa anacheza Nairobi United, sio nani?
Defender Nairobi United.
Anapenda kufunga mguu wake goti pesa anaitwa nani mzee?
Ndio tumwangalie. Hauna defender yote kwa fantasy yako? Ama unaweza mwangalia hapo tukamuona. Atukiendelea labda ukiangalia unaweza tunaendelea. Huyo mwingine?
Andrew Juma Roma.
Juma.
Huyo mzee anaitwa
Andika kama player.
atajua kucheza kwanza.
Ngeleka number 1. Ama tutarudia akishamaliza kwa name yote, atuambie yote.
Huyu hapa anaitwa John Otieno.
Oh, Otieno.
4-5 yeye na Roma.
Kwa nini? Kwa nini umeenda na hiyo partnership?
Okay. Wase wako clinical, wametulia.
Unajua pia defender hufai kuwa uko na pressure mingi, inafaa utulie. Inafaa utulie. Wote wawili wametulia. Mabona na maball player.
Unajua venye nilikuwa nadhania si hivyo venye umesema. Twende. And like nilikuwa nadhania utanitajia a certain center backs wengine, but umenipatia something different na nimeona whatever you are thinking. Twende hapo katikati.
6 ama 6.
Six.
Clifford Otieno.
Ametulia. Very very kijana ametulia.
Sababu hapo mimi ni kama coach ama kama player.
Ah, usiji include.
Oh.
Usiji include, usiji include.
Tunaenda ubavu moja. Ovela.
Ovela Ochieng.
7, yeah.
Top player, top player.
8. Chuma.
Said Suma. Ametulia, very kijana ametulia sana. Ni 9 ama
9. Austin Odongo.
Top player. We, but mbona ile bao yake ilikataliwa beze?
Hata sielewi kwa nini. Na ilikuwa ni bao clean.
Unajua ni kitu moja mimi ninajiuliza hadi wale kwa nini ilikataliwa.
Ilikuwa ni bao clean.
Juu mimi sikuona hata hakuna ati venye alimgusa huyo player ama nini. Kwa tu a clean goal. Twende 10.
10. Brian Michira. 11.
Nipe 11.
Huh? 11. Omala Duncan.
Rudia sasa. Number 1. Hii ni first 11 ya Msagha.
Ngeleka.
Number 1 Ngeleka.
Ngeleka. Oti.
Oti number 2.
Siraj. Roma. Huyu John Otieno.
John Otieno.
Cliff.
Cliff.
Ovela.
Said Suma.
Setsuma. Austin.
Austin Odongo.
Omala Duncan.
Mishira, Omala Duncan.
Omala Duncan, yeah.
Hiyo squad ni kali. Hiyo squad inaweza shinda Senegal. Eh? Alafu coach unaweza patia nani hiyo timu?
Ni moto. Coach. Sasa kuna mwingine tena.
Mwalala.
Obvious.
Hiyo timu ni mbaya.
Obvious.
Bro, in short hii sijui, lakini wacha nikuingilie kidogo. In short Msagha anasema tu Bandari ukaletwa tu Mishira, Odongo, Oti, Otieno.
Wakijaa wote. Bro, kutakuwa moto. Ukweli si uongo.
By the way, kuna kujituma kwa hao maplayer, wako very wanajituma sana.
Sana.
Wanajituma tuma sana. Na sasa kwa legends, nataka tu nipatie watano player wenye unakwanga umesema hao player. No, not in any numbers ati useme tu these 5 players wenye wamechezea Kenya, kwa league za Kenya na pia international level, unasema these players wako tu best.
Mafura na pia ama Kenya peke yake.
Kenyan players tu.
Ndo pia kipa. Oburu, Ngatwa, Anthony Muki Kimani. Kuna huyu ndo nani?
Anthony Muki Kimani si ni modo? Ah, si modo. Oh.
Hapana.
Muki ni huyu ako
Nairobi, alikuwa Nairobi. Ako Nairobi kama coach.
Nairobi.
Si coach ni ndio huyo.
Ako assistant, si ndio?
Nafikiri huyo.
Ni huyo ako assistant. Nilimwona juzi, Muki Kimani, Alafu umesema Oburu?
Oburu, Kingatwa, Muki, Abich. Abich mkumbuka?
Beach.
Na Atudo.
Labda nimfuatilie.
Na Atudo.
Atudo. Bro, unajua like kwa list yako ya maplayer auko kwa hao maplayer wenye sisi unaweza expect tu. Kitu ya kwanza mimi ukiniambia maplayer wenye Kenya mi legends, mi nitaanza kutajia Deno.
Mimi nasema wenye nimecheza nao na najua ni capability yao.
Like these are players wenye umecheza nao na unasema like umewatambua sana. Au kwa hivyo umetupatia first 11 yako na the legends squad.
Legends watano.
Unasema sasa hii first 11 ikapatiwa national team mbaya sana.
Hata si watasumbua bro. Sikudanganya. Hata huyu coach wa national team kwanza atasema hapana, hebu kwanza turegelee kikosi tuitaje tena. Kweli. Wako fiti hawa jamaa. Wako fiti.
Nimeona wako fiti kabisa. Na maybe tukimalizia, we kama player, ni yepi ambayo labda kwa nini kwa mafans, ama kwa kijana yote mdogo anakuja, kama pia kijana wako amesema pia ameingia kwa hizo system za ball, Ni nini tu unaweza tuambia, like a word tu of encouragement ama motivation tu, mwambie tu akifanya hivi na hivi na hivi, maybe anaweza kuwa na a path, a better career ya football.
Okay, sina mambo mengi kwa mwenye ananiangalia, ananiwatch au upcoming. Hakuna kitu kingine zaidi. Mazoezi tu, ball ni mazoezi. Ball si kazi ya ofisi. Ball ni grau, uonekane grau basi.
Zoezi yako
Hiyo ndio inakupatia tiketi.
ya kuwa na a career. So ni wa work tu on their on bidii, kujitokeza.
Ni kuwork tu, hakuna kitu kingine. Na kuweka Mungu mbele basi. Na kuweka Mungu mbele.
Ah, Mungu Mungu. Bidhaa ndo hapo tunakujia na ukiangalia na kitu, kuna kitu mimi napenda sahi kwa ball, hata ukiangalia huko international level unaona player anafunga bao anatoka "I love Jesus."
Basi.
Umeona Gay Magay ameandika kwa ile armband yake "I love Jesus, I belong to Jesus." Na ni kitu poa ukiona pia maplayer wanaonyesha ni sawa, juu kuna time pia ilikuwa si rahisi upate maplayer wanakuja wanasema wanajiassociate na mambo ya religion. Ukiangalia pia in the Muslim side, kina Salah, kina Mesut Ozil, these other players. So ni poa pia kuona player akisema ni lazima tuweke God mbele. Na maybe unadhani hiyo katika hiyo spiritual journey ndio pia inakufanya unakuwa guided as a player?
Yeah, obvious. Lazima unajua, lazima kabla kila kitu lazima uombe Mungu. Umwambie chenye unataka. Unajua pia Mungu anasikiza.
Yeah, ndio.
Chenye unaomba na anakupatia. So lazima prayers lazima muhimu sana.
Sa tunashukuru kabisa mazee, thanks for coming mazee, imekuwa long time tumeanza kuongea hii story kitambo.
Karibu.
Nashukuru tumekuja, tume have conversation best hadi labda unaweza niambia unaona aje hiyo conversation?
Iko sawa?
Iko sawa? Conversation imekuwa fiti, tunashukuru for showing up kwa Teta Podcast.
Yeah.
Na maybe sababu wewe umekuja Msagha, tuambie ni player yupi unaweza tamani tumlete hapa?
Swale. Swale Pamba, mlete Swale Pamba.
Swale Pamba.
Nitamwambia kwanza mwenyewe. Nitamwambia Swale Pamba anatakikana hapa eh.
Sawa. Kwani una feel Swale Pamba anafaa kuwa hapa? Bele Swale Pamba anakaa funny, a very funny player.
Sana, mzee fiti. Sana.
Mse funny sana.
Ni mzee poa sana.
Nikimwangalia kutoka pale anakalia tu mtu ametulia, chill, relax. So utamwambia akuje.
Nitamwambia mimi, nitamwambia
Na maybe pale kwa dressing room ni player gani una consider, oh, huyu player ni yule tu every time tu anakuwa tu kwa jokes?
Abdalla.
Sijashtuka. Sijashtuka. Na maybe yule player mwenye ameka training mbele, like ukiingia training ni mtu wa kwanza tu ana reporting, like ako very focused kwa story ya kufika.
Mimi kusema kweli sasa hii sote tuko focused bro.
Amko focused?
Sote tuko focused sote. Tuko very focused sote.
Oh, nyote nyote nyote. Oh.
So sio sema ati huyu
Lakini kuna yule tu rauka tu, kuna yule tu
sasa mimi siraukagi bro. Nilikuwa narauka hapo, kisha napata kama wanane sasa ni unajua ni yupi kweli?
Lakini kuna yule huwa anasemekana, "Wewe buda, huyu unampatanga tu training mapema."
Bado maybe sasa nianze kurauka ndio nione nani wanakuja kwanza.
Itabidi bro, itabidi uanze kurauka.
Labda sasa nifanye hivyo.
Na baby wewe, apart from ukiwa hauko kwa football, nini unapenda kufanya sana? Like kama sahi umeshatoka training, like tumepata hii free time yako, tumekuengage hapa, lakini
Nikiwa Mombasa ni kudozi tu ngiyo Mombasa. Nikiwa home round tu.
shughuli shughuli au huko ni kulala, kupumzika, rest muhimu.
Rest ni muhimu hiyo joto ni noma. Joto hii noma.
Bila alafu kucheza under hii sun bro.
Noma. Kwa kunywa maji mingi sana.
Popo tunashukuru bro.
Karibu ndugu yangu.
Pamba.
Safi. Pamba nitamwambia.
Mwambie hapa hii video nitaweka tu.
Swale Pamba wewe unatakikana huku kwa interview.
Chan millionaire.
Swale Pamba millionaire uje kwa aje kwa interview.
Chan millionaire. Poa, tunashukuru safi.
Safi bro.
Tunashukuru.